Hara amehara jana. Yo, labda you never know, labda.
Sitaki. Hii ni damu yangu.
Ile ni haru.
Hata hara hadi huyo mtoto hajahara.
Yes.
Ilikuwa nifanye nichizishe mzee, nichukue kila kitu yake.
Hey, nasikia vizuri kweli.
Kila kitu yake ikuwe yangu, niendelee kutesa hao mabibi zake.
Ufanye masaa kwa chizi. Na vile.
Ashanipea akaunti zote.
Hakuna kitu kama hiyo.
Naweza control kila kitu, ni change kila kitu, ni change pin zote, kila kitu ni change.
Hiyo haiwezi kuwa.
As you all know, hakuna msichana huku nje haezi taka mtu ako na mali. Mzee alini trust, akanipea akaunti zake kila kitu, akani
Hey dad. Huyu ni msichana wako ama ni mama? Unajua hata kidogo naanza kunichanganya.
Huyu ni mama. Eh.
Mimi sina maneno mengi pale.
Hey, yeah. Hey, baby, uko aje?
Poa poa poa.
Yeah.
Kwaje nimekumiss.
Hi.
Sana sana sana.
Na umevaaje hivyo surely?
Hey, habari ya huko? Eh?
Hey, mbona unakaa hivi?
Eh? Ah, si mbaya sana.
Hey, ai, hata viatu.
Eh? Eh.
Eh, hapana. Ona vile nakaa alafu look at me, alafu look at you surely.
Hapo. Eh. Sina
Ka staycation hivi Malindi, Nanyuki.
sasa enda Nanyuki.
For real?
Eh.
Oh, that's my baby.
Wow.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Super. Yes, Maasai Lenana. Lokoboko hapa na lazima niwakumbushe jamani, watu wa Toprex, ingieni pale kwa Toprex mfanye nini? Ingia pale kwa signal. Unajua uzuri wa Toprex ni kwamba inakupatia direct signal. Kama na time ya kusell inakwambia sell, kama na wakati wa kubuy inakwambia nao buy. Alafu najua ni ile kama kuna wale watu wamezoea kubet. Unajua sasa kuna yani nawapatia example ya kubet. So unajua kuna mahali inafikanga nakwambia cash out. So Toprex inakuelekeza mahali ukiona signal inaenda kupotea nakwambia now is now your time to tufanye nini? Kuwekelea pesa yako pale na mambo yanakuwa sambamba pale. Alafu kuna wale mashabiki wangu wageni, labda umekamatana leo kwa channel mara ya kwanza, subscribe pale jamani, at least ndio support unaweza nidunga mimi kama Masai. Fanya subscription pale, alafu acha comment, niambie Masai tunafanya namna gani, umeona hii kipindi inaenda aje, umeona Masai ako namna gani, mama ako namna gani. Hivyo ndio tunaela sana na tunaelimishana kama familia ya Kimasai na nyinyi kama familia kwa jumla. Na mimi niko hapa sehemu hii siku ya leo sababu kuna mambo haiendi sawa, na nilisikia hii mrembo nasikia amehara usiku mzima mpaka anajua majirani wanaamuka saa 7 usiku, wanasikia tu brrrr kila mahali, oh, wanapeleka hospitali, hakuna mambo inaonekana pale, nini na namna gani? Sasa ndio mama akakuja akasema hapana, kwa ile kuna ile mahali walikosa daktari na wakasema wamekuja kuzungumza na daktari. Sasa leo hata sitaki kuongea mambo mingi. Daktari ako hapa, mzee Gikonyo ako hapa, mama ako hapa, mama ndogo iko hapa, Karimi na mamake ako hapa. Kwa hivyo mi nitapatia na mama nafasi na msichana waweze kufanya nini, waweze kuzungumza wenyewe, waseme nini imewaleta pande hii ama namna gani. Mama Karimi, yes, habari ya leo?
Eh, nzuri sana. Sasa
Yes.
yule mtu nilikuwa naita mganga, tumekuja kumuona juu mtoto wangu amelala akihara, na unaona ako na mimba. Mimi hata nilikuwa nafikiria itatoka venye alisema.
Ama alihara mpaka mimba ikatoka.
Ah, haikutoka, lakini ilikuwa tu
How sure you hiyo mimba haijatoka?
sidhani imetoka. Wacha kusema imetoka.
Au kuona ka kichwa ka kuona ka
Ah, we wacha kusema hivyo, ijatoka.
kwa ile
Nimesema karibu.
karibu.
Eh. Sasa ndio tumekuja kuona huyu daktari atuambie shida ni nini na anataka tufanye nini. Eh. Kama tumemkosea ama venye tumefanya.
Msiseme kama, of course mumemkosea. Usiseme kama tumemkosea. Kawaida mumemkosea. Sasa usiseme ni kama, sema nyinyi mmemkosea kwa daktari. Amefanya msichana amara usiku mzima.
Sasa wewe Masai,
Kila mahali tu ni kuachilia, kuachilia kila mahali.
Ona unapenda kuharibu kila kitu.
Kila mahali anaachilia. Na sasa ni ukweli, wewe ndio ulinidungia mtambo kaniambia kwamba msichana ameachilia kila hata
Na sasa kwa nini unaharibu na daktari yako hapa?
Mimi siharibu na kutengeneza mama, kusema tu ukweli. Sasa mimi natengeneza ndio hata daktari akisikiliza my statement atasema yenyewe this guy wanafaa kusaidika.
Kwani wewe una siri? Tena ilikuwa siri yetu. Hata nikikwambia mtoto wangu amehara, unakuja kusema ati ana
Sasa siri gani tuko sasa siri gani mam? Siri gani na tuko wote hapa kwa jumla la jamaa? Si kila mtu ako hapa. Kuna kitu ya kuficha hapa kweli? Na hata kama ungeficha sasa bado ungeeleza daktari na angekusikiliza na kila mtu angesikia. Mama ako hapa, Musa ako hapa. Sasa tunaficha siri ya nini? Haya, daktari ndio huyu hapa.
Sasa nataka atibu huyu mtoto wangu arudi kama kawaida.
Nyie wenyewe mjieleze.
Na kenye anataka aseme tu. Ndio nimpatie awachane na mtoto.
Tena kidogo.
Ama tena unajua naanza kusikia kaharufu kwa mbali. Ama tena ameanza kujiaria hapa. Unajua nasikia kwa harufu. Ama
Hajakula kitu. Nilisema asikule kitu, akunywe tu maji kwanza.
Yes.
Kwa hivyo hakuna kitu ametumia, sidhani kama itatoka.
Sasa umemvalisha pampers ama sasa anatembea namna gani?
Maasai ni nini kuniharibia mbele ya watu? Ni nini?
Kama umemdunga pampers, unasema tu sema tu mwenyewe Maasai kweli nimemvalisha pampers ndio asikuje kuharibu maneno mbele ya daktari.
Kwani nilikuwa nakwambia ukuje kusema?
Hiyo yote tumejua.
Ni nini Maasai?
Nilisema tu.
Nikikwambia kitu siri na unakuja kutoa.
Kumbe walikuwa waanze kuhara. Umesikia?
Okay, sawa. Mimi sitaki kuongea mambo mingi.
Hiyo leo ni kuhara na kesho tutafika wewe.
Daktari ako hapa. Sasa nyinyi wenyewe mzungumze na daktari ndio sasa mjue ajue what next.
Nasikia bibi yako.
Maasai, nyamaza.
Yes.
Naweza ongea na daktari mi peke yangu.
Haina shida, haina shida ndatu.
Nilikwambia
Nawaambia hao leo sitaki kuwarudi.
hii mambo yote
Watulie.
Haina shida, haina shida. Wewe zungumza na daktari.
Daktari, uko aje leo?
Mama Karemi, nakusikia.
Nataka huyu msichana wangu ajielezee, akwambie juu mimi sijalala kabisa. Amelala akiendesha usiku yote. Maasai ni nini? Ni nini Maasai? Huwezi nyamaza.
Lakini so maybe na explain na I do the more explanation than the way you are explaining.
Kwa nini?
Yeah?
Kwa nini na huku kuwa? Mimi nilikuelezea au kukua?
Ah, mimi na explain, mimi na explain venye
You are not there.
Maasai,
ulikuwa unaniambia kwa simu. Atasema ya anarusha tu kila mahali anarusha, anarusha pande hii kwa kwenda kila mahali.
Wapi?
Kinja, eh?
Alitolewa wapi huyu? Hauna siri.
Lakini hakuna unajua anasemanga mficha uchi hazai.
Nilisema kila kitu itakuja wazi, kila kitu wazi.
Yes, so non. Eh.
Sasa walitukanana ndio hao.
Mama Karemi, umetuita kikao tupe mambo ya mharo.
Hey!
Maasai, nataka kuongea na daktari.
Yes. Basi sasa ni time ya Karemi, tupatie Karemi time azungumze na doctor ndio jua sasa amwe.
Mganga.
Yeah. Atu unasema nani mama?
Nasikia umeendesha kuendesha. Imepoa ama bado?
Niko sawa.
Usia uko sawa, ni ile tu tuko hapa. Ukitoka hapa bado inaendelea. Sijamalizana na wewe.
Sawa Karemi, now is your time. Now zungumza na daktari, sema ile kitu ilikuwa imekuleta hapa. Juu hata unajua mambo ni mengi mjini.
Daktari, kusema ukweli, enyewe umeshinda. Zile madawa za Wamso kwa mzee ni kama zinaenda, ni kama saa hii zinajigawanya. So let me tell you the truth, the Gikonyo's family. Huyu mzee ako na mali. As you all know, hakuna msichana huku nje haezi taka mtu ako na mali. Mzee alinitrust, akanipea account zake kila kitu, akaniexplainia each and every details ya familia yake, watoto wake, mabibi zake.
Unasema hivyo. Unasikia?
Na akaniambia wewe Karemi,
Ukapewa hadi watoto.
ndio utakuwa una control account zangu. Mi nikaona hii mvurugano inaendelea hapa ya Gikonyo's sijui wives na nini.
Ulijua ukimkubalia hiyo mambo yote?
Mi Maasai nikaona nini hapa, Vile hawanitaki, hawataki niolewe kwa hiyo familia, nini nini.
Ah, huyu labda amefunga mimi macho kabisa.
Hata kama niliconfess mara ya kwanza nikamwambia zile vitu niliendea mzee, bado nilikuwa nataka hiyo mali ya mzee. Nao mabibi zake walikuwa wanakuja sana. Mi nikaona si ashanipea account zote.
Hakuna kitu kama hiyo.
Naweza control kila kitu, ni change kila kitu, ni change pin zote, kila kitu ni change.
Hiyo haiwezi kuwa.
Hai,
Ndio nitese hao mabibi zake.
Na mzee unasikia?
Ngoja hapo Maasai.
unasikia?
Nitese hao mabibi zake.
We, ngoja.
Sasa huyu mtoto anakaa kama nani?
Niwatese. Hiyo fee wanasema sijui hawajapewa, hiyo sijui nini, wanasema sijui wanateseka, wateseke hivyo.
Wewe.
Hiyo nayo ilikuwa maono ama ilikuwa nini?
Ulikuwa unafikiria hiyo itatendeka kwako?
Ndio wakuwe humble Masai.
Ndio sababu unahara hivi. Si uchunge maji isiishe kwa mwili mtoto.
Bibi mwenzangu.
Sasa
Huyu msichana wenyewe si atakufa
Bado tufanye hivi, Karemi bado anajieleza kwa daktari, tumpatie tu muda kidogo ajimalizana kuzungumza na daktari na aseme nia yake ilikuwa gani, nia yake kwa mzee ilikuwa gani. Ndio sasa kuanzia hapo ndio tuone daktari anatoa solution gani. Yes.
Maasai, mimi hata naweza gonja.
Eh.
Hebu muulize alitoa hiyo mambo wapi? Juu mimi sijui. Unasikia venye anasema ati wateseke. Aje?
Mama, hata unaona vile wamekuwa sijua kwa against us.
Kwani mimi nakuwaga na shida yenye itatuma uende kwa mganga upatiwe dawa ndio usaidike?
Hawa
Aje?
ai, huoni vile nilikuwa nakuja, wananikalia, wananifukuza, wananishika, wananichapa, nikasema ni lazima pia wateseke.
Aje? Hey. Hey. Hey.
Hadi wanitafute. Na nia yangu ilikuwa nichukue ile mali ya mzee yote. Yote.
Sasa for your information, huyu mzee nilishamwekea kinga venye ako hivi. Mimi siku nilijua kuna shida. Najua kinga yangu nikikuwekea kinga, mtu yoyote akijaribu kuenda against, hiyo ndio kuhara ilikuwa ndama juzi, saa hii siku mbili tatu. Na ulifikiria ni mchezo. Mkanifuruka, nikasema sawa sawa tu, haina shida. Sasa mzee, account unafanya makosa, hata kama saa zingine pia kusaidia inaingilia hapo, lakini unafanya makosa.
Sasa
Fanya makosa wewe, shida wewe ndio unaleta hii shida yote, ndio inafanya tuko hapa.
nilifanya makosa.
Masai, hata ukiangalia, niangalie tu vile nakaa.
Hata kama unafurukwa na huyu mama mkubwa
I'm just young, 21, na mzee
Nilifanya
ameomba msamaha, amesema hiyo ni kitu ya kawaida.
wa 75 years. Hata kama ni wewe Masai, si
Nilifanya makosa sababu
Acha
ungekuwa tu
sikuwa najua huyu anaweza fanya
kusema uko young,
mjanja,
namna hiyo.
mbona ulitumia hiyo kitu?
ungekuwa tu mjanja, ungekuwa tu mjanja juu ashakuonyesha pesa zake zote,
Mjanja aje?
Sasa
ujue vile utazisecure.
Hiyo ni ujinga, si ujanja.
Karemi, Karemi, Karemi nikuuliza aje?
hiyo.
Na nilikuwa na support ya kila mtu hadi
Sasa
Uliona msichana ni mrembo ama hukujua wametumia
mamangu.
Unanisupport na vitu za
nini?
Mimi niona mrembo ni mzuri.
uganga.
Unakumbuka mara ya kwanza nikikwambia wewe ni ng'ombe ya kukamuliwa, lakini nilikuomba msamaha.
Sasa
Nilisema yeye ng'ombe ya kukamua, wewe ni mwanadamu si ng'ombe.
ndio
Alikubali tu.
Hiyo najua ulinisamea.
nikubali, nikubali kabisa, nikubali.
Hiyo nayo hapana.
So Karemi, nikuuliza aje?
Yes.
Wewe mwenyewe umesema kwamba your main target ilikuwa ni kwamba ufanye namna gani? Uchukue account ya msoo ufanye mambo venye ulikuwa unataka kufanya, alafu anze kutesa mama zetu hapa hivi. Sasa baada sasa umeshatesa mama hapa, na unajua ni watu wako na familia, wako na watoto wanaenda shule, kila kitu ni wao wanaangaliwa. Sasa niulize aje, we na mzee ulikuwa na nia gani after kumaliza kutesa mama zetu hapa? Ulikuwa unataka mzee ulikuwa unataka kumpangiaje?
Masai, mimi nilirudi kwa Wamso na the only solution ilikuwa nifanye nichizishe mzee, nichukue kila kitu yake.
Yes. Yes.
Hey, nasikia vizuri kweli.
Kila kitu yake ikuwe yangu, niendelee kutesa hao mabibi zake.
Ufanye masaa kwe chizi. Na vile yana kweli niulize kweli, kusema tu kweli mbele ya Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni.
Akuwe mwenda wazimu.
Yaani hana utu.
Mbele ya Mwenyezi Mungu. Musa alikuchukua akakupeleka ukasoma, umesomea medical, umemaliza, umekuja nyumbani.
Dubai.
Baada tu na ile the little appreciation unasema kweli huyu mzee hata kama si rika yangu lakini ni mzee amenitoa mahali amekaniweka mahali.
Sasa hiyo
Lakini bado sasa unakuja kuandama familia. Kweli jamani, hata mbele ya Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe kweli?
Sasa mimi kitu naomba Masai, nishawaambia ukweli. Ambia daktari, daktari sasa ani release.
No, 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 no. Mimi si hakuna kitu naambia daktari. Daktari ako hapa, wewe mweleze, mweleze.
Daktari, daktari, Nishasema kila kitu, naomba uni release.
Yes.
Sasa
Anareleasiwa aende wapi? Unareleasiwa uende na mali?
Nimesema ukweli, sitaki hizo vitu zenye ananifanyia, kuhara, kujikuna. Tafadhali, nisha confess
Next time ni kutapika.
Hiyo pini unarudisha lini?
kila kitu,
Ile kuchange umefanya fanya hiyo vitu.
kila kitu itakuwa sawa.
Unajua sasa Unajua sasa hizo processing tena kwanza kuchange pena upya inabidi uende na mpaka na mzae kwa account kwa bank.
Hata Masai, hata wakitaka tuende si sote ni sawa. Sina shida.
So umekubaliana na mama zetu hapa kwamba mnaenda kwa nini mu make sure hizo pini za mabadilisho kila kitu. Na unajua mama, mkuwe keen sasa hata you never know, hata labda mara hata labda amechukua matitle ameenda amebadilisha hamjui.
Na unajua watoto
Yeah, ameongelea mambo na account. Hamwezi jua labda ameenda amechukua ma title.
Labda amechukua hadi loan.
By the way.
Anaweza kuwa labda amechukua loan na hizo matitle hizo.
Amechukua loan nazo.
Sasa na tena mrudisiwe na ameharibu kila kitu.
Tumekuja kuharibu. Tumekuja kutengeneza ama kuharibu?
Sasa
Kutengeneza lazima tukue very
Masai, Niko na swali kwa Mama Karemi.
Sasa, yes. Yes.
Ongea tu ukweli. Huku unajua hii mambo yote msichana wako anafanya?
Mimi sijui.
Hamjashikana?
Waje. Umesikia akisema ni nani alimpeleka? Mimi sijaifanya mambo kama hayo. Hata nimeshangaa. Mimi nilikuwa nafikiri mapenzi ya kawaida.
Na hata ako na mimba kisa hiyo na venye anahara. Hata tujui kama atatapika mpaka huyo mtoto. Lazima uchunge sana msichana. Kama hutarudisha hizi pin na ikuwe kila kitu iko hapa.
Anarudisha.
Hii mambo bado haitakuwa sawa.
Anarudisha tena haraka sana.
Sasa wacha turudi kwa daktari. Daktari, sasa tupatie mwelekeo sababu amekubali, amesema kwamba alifanya na amekuja kuomba msamaha. Sasa hiyo mambo na mimi naweza kama amekubali kwamba nataka kuchange hizo mapin, mimi niko tayari kuingia ninyi mpaka pale kwa bank to make sure ameconfirm kila kitu zile bank ya mzee aweke new pin. Unaona wakati mnaenda kwa bank, akienda kubadilisha hizo pin, make sure nyinyi ndio mmeweka ile new pin, huyu msichana asijue hizo pin. Juu akijua bado anaenda ataenda kukoroga maneno kwa mbele.
Kwanza amenipea maono ingine. Tukienda kwa bank, next of kin ni sisi.
Of course.
Yeah.
Yes.
About changing the pin, ni venye alikuwa tumemkubalia na inaingia na jina yake peke yake, lakini this time round tunaenda ikibadilishwa tu, next of kin ni sisi.
Lakini si mtamwachia kidogo ya kulea huyu mtoto?
Bado Bado mama haujakubali matokeo.
Mtamwachilia hivyo. Ya nini tena? Ako na mimba, mimba ni ya mzee wenyu ama azae alete tu.
Huyo mtoto azaliwi.
Hatujafika hapo. Kwanza
Haya, kwa daktari, wacha turudi kwa daktari sasa ndiye eti atupatie mwelekeo. Daktari, msichana amejiongea, amesema amekubali mambo ile imefanyika. Sasa wewe ndio utampatia the way forward. Tujue ajue anafanya namna gani.
Ile kitu inatakikana tupange wasee wakuje tuone wasee.
Wasee wa boma.
Wasee ya boma. Mzee utafute wasee wako wale unaamini wa boma wa familia, tukuja tukae. Juu ni kitu imesha happen.
Tukae chini.
Tukae chini, wasee waamue, mimi ndaweka mkono. Ile kitu yenye iko cha kuchange pin iko na process na venye kwa ifa anaweza toa pesa, anaweza warudishia pin ikiwa empty. Ile kitu yenye iko inafaa nifunge hizo maakaunti, hakuna pesa atatoa.
Funga yote.
Hiyo ndio kitu nimefikiria nifanye hiyo before nitoke hapa.
Sasa hii kuhara
Sitaki uletewe account yenye haina kitu, haiwezi
Kuhara, si umwambie mambo ya hii kuhara.
Haina shida.
kusaidia madam.
Kidogo tu nitamuongelesha.
Mimi nataka
Account ni pini na pesa ikiwa ndani.
mimi nataka arudishe pini irudi kwa mkono yangu, mimi ndio nitagaule hawa.
Ikiwa haina pesa ama ikiwa iko na pesa?
Ikiwa na pesa. Kwani amechukua bila pesa?
Na ikiwa haina? Inaweza na kama ametoa.
Amechukua ikiwa na pesa.
Mzee,
Mzee, nilikwambia.
Na ngoja kidogo, mimi ndio mwenye boma.
daktari atusaidie.
Mimi mwenyewe ndio nitagawa hii mali.
Unajua mzee, ukifanya hivyo watakuletea account yenye haina kitu.
Mimi ndio nitagawa hii mali, nigawie huyu na huyu,
Utaletewa kama haina kitu. Sikiza kidogo venye unaambiwa.
Tutaenda kwa bank tuhakikishe.
Sikiza kwanza. Ndothikiririe kana ndothikiririe.
Jira.
Tutafanya hivi. Kabla daktari atoke hapa, afunge hizo account, msichana asitoe pesa. Juu anaweza toa pesa yote kwa account, akurudishia account kama haina kitu. Utatugawia nini? Unasema utatugawia.
Wewe unataka account ama unataka pesa?
Sawa sawa, hiyo niko sawa. Hiyo iko sawa.
Daktari endelea halafu.
Hiyo ndio kitu vitu muhimu sana yenye tunaangalia sasa ni vitu tatu: mambo ya account, mambo ya wasee kuhusu hiyo mimba na mambo ya usalama, kinga. Juu kuna dawa tayari ulikuwa umelishwa.
Lakini mtoto yangu asitolewe huyu. Huyu mtoto yangu asitolewe.
Hiyo wasee ndio wataamua.
Na unajua ile kuhara, ile miharo amara jana.
Sitaki.
Hiyo labda you never know, labda
Hii ni damu yangu.
Atahara hadi huyo mtoto ajahara.
Ajahara.
Eh?
Ajahara.
Karemi, sio ni mtoto yangu.
Ajahara.
Nani atamlea?
Hapana, hapana, nataka
Ajahara.
Wakurerera.
Ajahara.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ajahara.
Atalea, atalea.
Hatujakataa lakini kuhara. Ajahara.
Ndio anaanza.
Atahara.
Kumaanisha ndio anaanza kuhara.
Mzee, huyo mtoto amutalea. Nilikwambia mapema na unaenda ukisahau.
Nilisema hawakunisikia.
Hatutalea.
Hamutalea.
Hakuna mtoto analelewa hapo.
Hiyo ndakuelezea hiyo siku wasee wakiwa hapa.
My people, Nafikiri kwamba
Taniacha siku hiyo ikifika.
Mtufafanulie kwa nini hamutalea.
Watoto wako hujapeleka shule, mambo za kwako hujafanya, na unasema utalea, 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 unalea na
nafikiri ya kwamba muona venye mambo imeenda, na
Unajua hao mabibi zako hata kama wako na makelele,
Wache hiyo pesa iko kwa banki, ikirudi pande yetu,
mimi nimefanya kazi yangu,
unaona,
kila
Watoto watasoma,
hata nyinyi mmeona,
kitu itakuwa sawa.
watoto watasoma ile siku banki itarudisha pesa
na nafikiria
hata kama wako na makelele
yao.
kwamba
Mimi nitaenda kutafuta,
lakini wanalinda mali yako.
mali imefika sasa, tunaachia daktari afanye mambo yake.
nitaenda kutafuta,
Huyu hana kelele lakini anaona
Mahali
nitaenda kutafuta.
venye anakufuruka, anakuacha zero, utanyolewa na akuache hivyo hivyo.
tumefika, acha tuachie daktari afanye mambo yake. Msichana asha confess, amesema kwamba alikuwa anataka kufanya mzee akuwe chizi,
Hawa wako na makelele lakini mali wanatunza.
Mahali penye kuna uhaki.
achukue mali, abadilishe kila kitu, aanze kutesa mabibi ya Mzee Gikonyo.
Huyu ni mromantic, unasema chensi, lakini anakunyoa.
Lakini nashukuru kwa kazi ya daktari ambaye amefanya. Nashukuru daktari kamba kazi ambayo daktari amefanya, nashukuru sana kwa sababu hauwezi ukapata mzee kama huyu mahali mwenye anaweza kufanya kazi kama hii.
Ama Karemi unafurahia? Na nilikwambia hapa hakuna ndoa, ukasema oh, sijui ni mnaitana. Sasa huyo sasa mnaitana namna gani?
Hata nyinyi wenyewe mnaona sababu amefunga akaunti zote.
Mama mkwe ama si mnaitana, si ni kijana?
Hata kama msichana atajaribu kwenda kutoa pesa itakuwa ni ngumu. Anyway, jamani, wacha tungojele siku ambayo tunaenda pale kwa bank
Hebu itana nisikie.
Sasa hata yeye amuelewi,
tufanye nini, achenjiwe mzee
Mama mkwe yako ndio huyu hapa.
amechanganyikiwa.
akaunti yake arudi kwa mikono yake, alafu ndio tutaona what next.
Yaani hamuna mwelekeo, hamuna msimamo.
Jamani, mimi nawapenda sana, shukran, till next time.